Nakukaribisha katika kipindi maalum, kipindi ambacho kinakupa mafunzo mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya maendeleo katika jamii, ambapo katika kipindi hiki niko na Sheikh Abdurrazak Amiri, ambapo mimi ni Amar Dachi. Tafadhali kuwa nami. Sheikh Abdurrazak, tunaona katika dunia Waislamu kama ni watu ambao wako duni, ambao kwamba maendeleo yao yako nyuma ukilinganisha na watu wa dini nyingine.
Naam.
Je, labda siasa za kidunia zina mchango katika swala hili?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza nashukuru kwa mara nyingine tena kwa swali lako hili zuri. Kwanza kabla hatujajibu hilo swali, tukubaliane kwamba dhana ya kutendewa kila mara kwamba wewe unafanyiwa na wengine na hali yako uliokuwa nayo ni kwa sababu ya wengine ni dhana iliyojengeka katika misingi dhaifu.
Ndio.
Jibu la msingi ni kwamba ni kweli siasa ya dunia ina mchango mkubwa sana katika hali duni hii ya Waislamu leo hii. Lakini lililokuwa la msingi zaidi ni kwamba Waislamu wamefaa kufanyiwa hivyo. Kwa hivyo tatizo la msingi sio siasa za dunia, bali ni hali ya Waislamu. Na ndio maana nataka kusema hii nadharia wanaita nadhariyatul muamara, kwamba si tunafanyiwa tu, tunafanyiwa tu. Kwa nini tunafanyiwa? Ina maana kwamba tumefaa kufanyiwa. Ina maana kwamba tuna udhaifu fulani. Kwa hivyo mabadiliko yanaanzia kwetu. Tukiweza kuwa strong, tukiweza kujibadilisha wenyewe kama Qur'ani inavyosema, ina maana kwamba siasa ya dunia haitoweza kutufanyia hayo ambayo wanayafanya. Siasa ya dunia ni siasa ya kimaslahi, na ni kweli Uislamu unapopigania uadilifu, ina maana kwamba ni mgongano mkubwa baina ya siasa ya dunia na mitazamo ya Kiislamu. Sasa katika sura kama hiyo tunakiri kwamba kweli mwelekeo wa kidunia ambao umejengeka katika siasa ya kibepari, uchumi wa kibepari ambao unatizama zaidi maslahi, si maslahi yake kupigania uadilifu. Na labda tukitaalamu, falsafa inayoendesha uchumi wa Marekani ni falsafa inayojulikana kwa jina la pragmatism. Pragmatism ni falsafa inayoamini juu ya maslahi. Penye maslahi pana urafiki, pasipokuwa na maslahi hakuna urafiki. Ni uchumi na siasa inayoamini kwamba lazima tukombe mali ya dunia iwe ni ya kwetu. Na ndio tukazungumza mara nyingi kwamba hakuna urafiki wa kweli baina ya matajiri na maskini. Urafiki uliokuwepo ni mbinu za kuweza kumnyonya zaidi maskini kuweza kuchukua kile alichokuwa nacho. Kwa hivyo utaona rasilimali za nchi za Kiislamu au nchi za Waislamu kwa lugha sahihi, rasilimali kama mafuta, kama gesi na nyingine nyingi ambazo ni muhimu sana leo duniani, utaona kuwa ziko mikononi mwa ulimwengu wa kimagharibi, na ni kwa mikataba ambayo ilifanyika tangu karne ya 15 kuanzia Omani kwenda mpaka katika nchi nyingine za Middle East. Kuna mikataba kabisa, na kwa anayefahamu siasa ya dunia ni kwamba hawa watu sio tu kwamba wameingia mkataba, bali wamewekwa na kupachikwa. Kwa hivyo kuwepo kwao, dhamana ya kuwepo kwao ni kuhakikisha maslahi ya nchi zilizoendelea. Na unaweza ukasema kwa nini hawafanyi jeuri na kukataa kunyonywa? Jibu ni kwa kuwa kuwepo kwao kunaambatana na kuhakikisha maslahi ya watu wale. Ina maana kwamba kuamua kwamba wapinge mambo hayo ni kukubali wasiendelee kuwa viongozi katika nchi hizo. Na hili naam, wamewekwa na kwa makubaliano na waendelee kuwepo pale na kuhakikisha maslahi ya watu wale.
Kwa hivyo wamewekwa na hawa magharibi.
Kwa hiyo hii ni mikataba iliyokuwa nyuma ya pazia, na bahati nzuri sasa hivi ni vitu ambavyo ukivitafuta vipo na vimeandikwa.
Je, ni nchi zote za Kiislamu au ni baadhi ya nchi za Kiislamu?
Kwa hakika unapotaka wewe kufanya jambo lako, kucontrol jambo lako, unashika kichwa.
Ndio.
Kuna nchi ambazo ni vichwa.
ambazo hatutaki kutaja majina. Zile nchi zikishashikwa, hao wengine tena ni wala dhalina amin, lazima wafuate kwa sababu hawana ushawishi mkubwa. Kwa zile nchi zenye ushawishi mkubwa na rasilimali kubwa tayari zimeshikwa, hao wengine wanafata ushawishi wa zile nchi zilizoshikwa. Hili ndio tatizo lilokuwepo kubwa, na utaona kwamba biashara mbalimbali kama za silaha, na silaha zinapopitwa na wakati katika nchi zilizoendelea, sisi ndo tumekuwa madampo kuchukua fedha zetu na kisha tukapewa silaha, silaha ambazo ni za adui, tunazitumia vile vile kupigana sisi kwa sisi, wenyewe kwa wenyewe. Na kila tunapofanya vile tunastawisha zaidi viwanda vya silaha ambavyo ni katika viwanda duniani ambavyo vina kipato kikubwa kuliko viwanda vingine vyovyote vile. Kwa hivyo tuna matatizo ya sampuli hii. Sasa narudia kwa kusema kwamba tatizo ni sisi wenyewe kabla ya kuwa ni nchi za kimagharibi.
Kwa tatizo ni sisi wenyewe kukubali kutawaliwa kabla na kuacha ku
Naam. Naam, kwa sababu Waarabu wana msemo wanasema, la ahada yastatiu an yarkaba dhahraka illa idha kunta munhaniyan, hakuna yoyote anaweza kupanda mgongoni kwako ila ikiwa utakuwa umeinama. Sasa sisi tumeinama, kwa hivyo aliyopanda mgongoni ameweza kupanda kwa sababu tumeinama. Tukisimama tukawa madhubuti, hawezi kupanda mgongoni.
Na mpenzi mtazamaji, hii tulikuwa tukizungumzia mada ya namna gani siasa dunia inaweza kusababisha kwamba Waislamu kuwa duni katika maisha na maendeleo kwa ujumla, ambapo bila shaka Sheikh Abdurrazak ameelezea vizuri sana. Bila shaka utakuwa umejifunza.
Ya Rabba.